Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Naam, asalamu alaykum. Nikiamua kuwekeza moja kwa moja kwenye taasisi yenu, kwa bwana, mimi naanza kudunduliza, huenda kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, huenda miaka mitatu, minne, mitano, sita, saba mfano wake. Je, kwa upande wa taasisi yenu hiyo iko vipi?
Alhamdulillah, hilo lilikuwa liko mbioni na sasa hivi nadhani ndani ya mwezi huu itakuwa mwisho wa mwezi huu au mwezi unaokuja tayari. Ilikuwa tunasubiri mkataba kwa mwanasheria wetu na leo katutumia ili mtu aweke pesa yake kidogo kidogo. Mkataba
Kwa nini mkataba?
Tumeweka huu mkataba kwa sababu wewe umeweka nia ya kwenda kuhiji, si ndio maana yake? Sisi ni wanadamu jamani, kuna kuumwa, kuna kutokea dharura, kuna kifo. Sisi tumeelewana? Sasa utakapopata dharura yoyote ambayo itakufanya huwezi kwenda, pengine ni huo umwa, basi unamtafuta mtu aliyekuwa shahidi, analipiwa na kwenda kukuhijia. Sasa hivi familia kama hutaweka mkataba, siku wewe umekufa, familia ikija wana haki yao, ile pesa wapewe, si ndio warithi? Wakiambiwa bwana mwenyewe alikuwa kalipia hija, si hatujui bwana, yeye kashakufa, tupeni hela zetu. Lakini ule mkataba utakusaidia wewe.
Lazima wafanye kile kile,
Lazima wafanye kile kile ambacho wewe ulikitaka. Allah amemchukua mja wake, lazima akahijiwe. Na hayo tumeshapata mara nyingi malalamiko, tunakuwa tunapambana na watu, tunataka pesa za mtu wetu. Jamani, mwenyewe aliyekania ya hija, kama kuna ndugu yenu ashahiji akamwijie ndugu yake ambaye tupeni hela. Zikichukuliwa zile maskini zinaliwa chai, maandazi na kadhalika. Wewe mwenyewe ndio hija haikuwepo, pesa zako zilikuwepo, haukwenda kuja. Sasa mkataba huu utakusaidia wewe mwenyewe kukulindia pesa yako, hata ikitokea dharura lazima likafanywe lile lile ambalo wewe umelikusudia. Mkataba tumetumiwa leo kwenye simu, tushautuma ofisini kule, unapitiwa ukiwa tayari, muone na Mchambe, bwana nataka kuwekeza, basi utawekezewa kidogo kidogo, unalipwa, unasaini, unapewa fomu yako, unaweka risiti zako, hivyo hivyo mpaka zikikamilika unakwenda safari ya hija. Naam. Naam.
Tunawashukuru sana. Namaliza haraka.
Nakuuliza unakimbilia wapi wewe?
Wapi? Sawa.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Namdimba. Mzee wakati anaongea hapa alikuwa anamsikiliza kwa makini sana. Akasema utaratibu umebadilika kwa sababu ulikuwa kunatokea wakati mwingine vurugu. Kuna watu wanaitwa wa Nigeria. Hao wa Nigeria wakija wao wanatakiwa tu huyo mnyonge wapite wao. Na hii inaonekana kabisa kwa sababu ya wingi wao. Sababu nasikia hija kule ukiona muuliza na kuna Nigeria, ukiuliza Tanzania kaambia safi sana, yani kwamba Tanzania tuko vizuri. Sasa mmetoka kuja kutuhamasisha sisi ambao hatuna kitu, wauza maandazi mnataka tuweke kidogo kidogo, si ndio bwana? Lakini mimi walipokuja mahujaji wa mwaka huu, nilienda baadhi ya mahujaji wenzangu, rafiki yangu, nikamuuliza hebu nipe habari ya hija. Akaniambia yote. Miongoni mwa alioniambia anasema tumekutana na Wanigeria wengi sana, lakini katika watu maskini kabisa wa hali ya chini wa Nigeria wanaenda hija. Kwa nini sehemu zile zote ambao ukiona vyakula wanakula wanakimbilia na Wanigeria? Sasa mimi nikamuuliza ikiwa sasa maskini wamefikaje? Unaelewa sijui? Akasema wale wamefika kwa sababu Nigeria kule kuna matajiri kule wanajitolea ndege. Yaani wanakwenda tu kijijini, jamani, alo tayari kwenda hija, wanaochukua, wanaozoa, wanawaleta huku. Sasa sisi wengine wauza maandazi na Tanzania hii na matajiri, mmiwaendea kwenda kuhamasisha ili na sisi tusiokuwa na uwezo hizi muje na sisi tuende. Asante.
Waislamu, kwa bahati nzuri mimi nimesoma kule miaka takriban 13 nimekaa kule, na ilikuwa ninafanya kazi pamoja na Wizara ya Hija ya kule. Kila mwaka wananichukua na kuwa nao, nasaidia wao na mahujaji wetu wa mashekhe wakija tunaenda nao, wakizungumza sisi tunafikisha ile lugha ile ambayo mahujaji wetu wanaifahamu. Umenielewa vizuri eh? Swala la kwamba wa Nigeria wanapewa ndege na matajiri wao sio kweli. Sio kweli kabisa. Sio kweli.
Mimi ninakaa na Wanigeria wakati mwingine chumba kimoja, wanasema kule kwetu wanakuja wengi, wanao utaratibu wenyewe. Na Tanzania tunaomba waumini mfanye hilo. Utaratibu gani waliokuwa nao? Wanatafuta kikundi chao, wanajisajili. Sawa? Wakishajisajili kile kikundi kwa mujibu wa sheria ya nchi, ima kwa ajili ya umra ama hija, halafu wana kawaida wanaweka pesa zao kama wanavyoona vikoba hivi. Tumeelewana? Wanaweka baada ya muda, kama ni umra, baada ya miezi miwili wanapeleka watu wa 20. Wale wakirudi nao wanaendelea kuchanga, wanakwenda wengine 20. Sisi tumeelewana? Na hija ni hivyo hivyo, wanakuwa na utaratibu wa kuweka kidogo kidogo. Ikifikia tuna watu wangapi wanakwenda hija mwaka huu unaokuja? 50, wanapelekwa 50, huku wengine wanasubiri michango inaendelea, na wale wanaokwenda wanatoa michango. Huo utaratibu Uislamu wa Tanzania tuuweke. Hamna vimamba vikoba nyinyi. Na kule Tanga kule kuna kina mama wameanzisha kikundi chao cha umra, kila baada ya miezi mitatu wanapeleka watu 5 mpaka 6.
Sisi wetu
Ndio mkae chini waumini, mnakutana waumini kwenye ibada ya swala, hamweki jambo la mkakati. Kwani msiweke mkakati huo? Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna matajiri kule. Kule nasema kuma matajiri wanatoa ndege hawapo. Indonesia kule hivi sasa hija ya mwaka 2026 pia kushajaa. Ndio kule wanasubiri 2027 na utaratibu ni huo huo. Tanzania tunapewa kota ya watu 25,000 kila mwaka, na Saudia tuwapeleke mahujaji 25,000, lakini 3,000 kufika ni kwa dharubu. Mwaka jana tumeenda 3,100, mwaka huu tunatarajia tupeleke 3,700. Hatujui kwamba tutafika hiyo idadi.
Mwalimu Nanchama, taruhusu sema neno moja.
Hata 10 sema sio moja.
Siku yani hii ndio kazi ya hoja ya kinachotukwaza sisi ni nia zetu. Basi tunashuhudia si wakazi wa Dar es Salaam pale siku ya mechi kubwa za mpira, timu zile za watani wa jadi, A, watu wanatoa fedha ili waingie mle. B, mpira unachezwa majira ya jioni, lakini wallahi alazim watu wanaanza saa 4 5 kuingia mle, huku wakiwa wametoa pesa, na jua linabaki vile vile likiwaka. Kwa nini? Sababu kile kitu kimepata kipaumbele. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siku ya Ijumaa mtu akiingia saa ya kwanza msikitini anahesabiwa kama vile ametoa sadaka ngamia. Saa ya pili kama vile ametoa sadaka ng'ombe. Hivyo hivyo inakwenda mpaka mbuzi, kondoo. Hivyo hivyo inakwenda mpaka jogoo la kuku. Hivyo hivyo inakwenda mpaka yai. Wengi wa watu wanangoja khutba ya pili ndo anaingia, na pengine yuko nyumba ya pili. Kinachomzuia bado ni umaskini. Huyu huyu ndo anayedunduliza bwana, mwezi ujao watalicheza hapa hapa. Itachezwa hapa hapa. Kwa kweli nia ndio inomfanya mtu amudu majambo. Wewe ukisikia watu wanafanya mambo makubwa makubwa, hata ukisikia sijui bwana huyu alikuwa anagoma kula mpaka nchi ipate uhuru, ile nia yake ya kupata uhuru ilikuwa thabiti, ndo amekubali mpaka anagoma, hataki chakula, mimi sikubali, niko tayari kufa. Sasa sisi kwa kweli nia zetu dhaifu, vinginevyo Tanzania hii tunao baadhi ya matajiri wakubwa wanaweza hata kudhamini ikiwa utapiga goli la kwanza milioni 10 hizi hapa hizi. Kweli si kweli? Kwa bila ya nia bwana, hata na pia nimalizie shughuli zetu binafsi. Wewe na mimi, mtoto wako office boy anaolewa au anaoa, unaweza kufanya shughuli, ukimaliza ukija ukiangalia toto amount unaweza kukuta pengine milioni 3, 4, 5 shughuli imekwisha. Zimetoka wapi? Nani kakusaidia? Hawa wajomba si wanakuja tu baadaye, wewe ushawaarifu shughuli.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, nia ya kweli. Una nia ya kweli. Na kama alivyosema ndugu yangu, Wanaigeria sio hivyo tu, Wanaigeria hata matapeli. Nyie ambao wageni, mzee na Mchambe, wewe umepita njia, mimi naijua Maka kama ninavyojua Mtoni, Mbagala na kwingineko, na Madina hivyo hivyo. Unaweza ukakuta msimu wa hija mtu anaonekana hivi tu anaomba sadaka, amekaa mahala, unaona hivi tu lile jaketi lake alikunja, wewe unafikiria labda kwao kuna vita, amekatwa mikono maskini, kumbe mlemavu, labda mlemavu, kumbe mzima wa afya, kaweka hivi tu anaokoteza hela pale. Wale huwa wanaletwa na wajanja kila msimu wa hija, anamlipia nauli ya basi nini, anaweza kuja nao 20, 30, 40, na wanalala wale mitaani tu hivyo ovyo ovyo. Jioni umeokota ngapi ya kadha, yani vitega uchumi. Wanakuja na watu mpaka wakuwapikia ugali, wanapika huko, kwa sababu mara chache kufukuta wanafikia mahotelini. Kwa hivyo ule wingi wao kwa kweli hautokani na utajiri. Kama ulivyoona Bangladesh, nchi ambayo takriban kila mwaka mafuriko ile, lakini mahujaji wengi wakija wachache, pengine wa 7,000, 8, 9, 10. Na ndio hao wanakaa foleni, anajiandikisha mtu wa inshallah jiweke tayari mwaka kesho kutwa, mpaka inafikia. Sisi haipo kabisa katika mipango yetu. Kama kuna maandalizi ni hayo, na mfano wa utekelezaji ni huo. Kuna kina mama hivi sasa wanakwenda kila baada ya miezi wanaenda umra, na kwenda ni kwenda, kiti cha ndege ndio kile kile, nauli ndio ile ile. Mzee Mchambe, wacha wazee wakatafute riziki.
Kuna swali lingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niliwahi kufanya kazi International Airport Haji Terminal, Saudi Arabia. Tulikuwa tunapokea ndege 12 kutoka Indonesia. Mchana ndege 12, ndege 6 na usiku ndege 6, na zinaingia mwezi mzima. Wanaingia mwezi mzima na wanatoka mwezi mzima. Tulipowauliza hawa watu hii hela wanapata wapi, wakasema kila mwajiriwa wa taasisi binafsi au taasisi za serikali wanakatwa katika mishahara yao kwa ajili ya dundulizo ya kwenda hija, na kama mmojawapo akiwa amekufa basi familia yake itarithi. Na katika watu wanaohiji kwa wingi duniani ni wa Indonesia, Malaysia, Bangladesh na Iran na India na Pakistan, nchi nne. Hawa watu wanaingia mwezi nzima na wanatoka mwezi nzima. Watu wanaohiji kwa uchache ni sisi watu wa Afrika Mashariki. Asalamu alaikum.
Hiyo maana yake ni kwamba wanakubali kukatwa hela zao ili zianze.
Hebu ngoja.
Mimi naitwa Maalim Saleh, mwaka 2001.
Jazakallahu khair.
Umesikia Waislamu? Kwa hiyo swala la mwanatajiri unaleta ndege hilo hapana.
Tajiri kakodi ndege waende wapi?
Huyu alikuwa afanya kazi airport, anashuhudia, anakwambia ndege 6 zinaingia asubuhi, nyingine jioni, kila siku kwa mwezi mzima zinaletwa Indonesia. Na kama hivyo anakwambiaje? Yani kajitolea kwenye kufanya kazi kwake, kila mshahara wake sehemu ikatwe ende kwenye hija, sehemu nyingine mwenyewe aendelee. Sasa sisi hilo tunalifanya makazini mwetu. Amana benki imeweka utaratibu wa akaunti ya hija, tunafanya wafanyakazi.
Niambia wanahusiana
CRDB Albaraka wameweka kwamba wewe unafanya kazi katika mshahara wako yani pasenti fulani ende kwa ajili ya hija. Tunafanya Waislamu, tufanye Waislamu. Na hili kalisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhhabi walfidda, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Fuatishieni mara kwa mara baina ya ibada ya hija na umra. Mkihiji fanyeni umra, mkifanya umra kisha baadaye mkafanye nini? Hija. Kwani ibada mbili hizi Mtume anasema zinaondoa umasikini ama ufakiri na madhambi, kama vile anayesafisha yani vyuma yule anavyoondoa takataka za vyuma na dhahabu na fedha. Haya maneno akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wewe hija iliyopita tulikuwa na ujaji mmoja aliletwa na shekhe huyu anaitwa Haruna Ndumbo, si ndio? Naam, Ndumbo. Yule bwana tulienda naye hija na alilipa hivyo hivyo kidogo kidogo, anakwenda shekhe msimu analipa mpaka akakamilisha pesa zake kwa ajili ya hija. Alivyorudi hija Alikuwa na madeni anawadai watu, alafu jeuri, bwana nitakulipa wewe, peleke unapotaka wewe bwana, kwani mdeni anafungwa? Tumeelewana? Yule bwana amerudi hija, wallahi anasema yule ninamdai kwa pesa ya chini kwa milioni 40, alinitafuta mwenyewe, bwana msharudi hija bwana, na dua zenu nyinyi, akalipa pesa.
Kaanza kutumia message za kulipua madeni yale.
Naam, Sheikh, tena jamaa yake Sheikh Said ameanza kutumia meseji za madeni kwamba zinalipwa zinaingia kwenye akaunti yake. Akiwa wapi? Akiwa hija. Na karudi hapa, alikuwa na nyumba yake, kigari kidogo kidogo, kilori. Si tumeelewana? Lakini sasa hivi nyumba yake kaimaliza na kila kitu kimekaa sawa. Anasema Allah, sijui zile pesa zimeingiaje ingiaje. Kayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu msiogope ukatoa milioni 16 na ushei
Malizie Sheikh.
zinarudi, basi ujue pesa hizo zitarudi. Naam.
Malizie Sheikh.
Swali langu lipo katika upande wa mkataba.
Mkataba
Kwenye upande wa mkataba pale kwenye mkataba imesema kwamba baba ameweka azma ya kutaka kwenda haji, lakini mkataba ameweka azma katika mkataba wake wa kwenda haji. Watoto baada ya kufariki kwake, labda limetokea hilo la kifo, wamekuja kwa ajili ya kuhitaji fedha. Taasisi inasema mzee aliweka azma ya kwenda haji. Swali lipo hapa, watoto wetu tunawatambua sisi, kila mmoja ana aina ya watoto wake. Huu mkataba utakuwa na kismu kwamba ya ridhaa baina ya huyu anayetaka kwenda haji, kwa maana ni kweli aliazimia kwenda haji, lakini aina ya watoto wake hawataweza kujalizia ile fedha baada ya kifo cha baba yao. Je, ule mkataba utampa mwanya huyu baba kwamba kusema wakizifuata fedha zangu baada ya kufa mpeni, lakini wakijalizia naende haji. Na kama itakuwa hauna hiyo option, haina hiyo kismu ya upande huo, nyinyi zikibaki kwenu mtazifanyaje?
Hapa unazungumzia kwamba hazijatimia, zimetimia. Naam.
hazijatimia na watoto hawajataka kujazia
Inawezekana watoto hawana uwezo au hawana
Haya basi, mimi nasema ukisoma mkataba wetu ukija, mfano amelipia mpaka amefikia dola labda 4,000, si ndio?
au hawawezi.
Dola ngapi? 4,000. Hilo linasimamiwa na taasisi yenyewe, kwamba wao watakachokifanya, mleteni mtu wenu mnayemchagua, lakini sharti awe kashahidi ili ende akamhijie huyu bwana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama itakuwa taasisi itaona shida, tuna kiwango tumekiweka, hata mkisoma vikaratasi, kuna dola 2,000 kuhijiwa mtu, sawa? Dola 2,000 kuhijiwa mtu. Kwa kuwa wenyewe labda wameshindwa kuongezea na taasisi hatuwezi kuongeza, basi tuwarudishie dola zao 2,000. Hizi 2,000 akahijiwe huyu na mtu mwingine ambao hao taasisi inamchukua. Mara nyingi taasisi yetu mtu akiweka mpaka kifika kiwango cha dola 4,000, 4,500 au 5,000, bado 1,000, sisi tunampeleka mtu akahiji, au hata yeye mwenyewe kama bado yuko hai kafikisha dola 5,000, pengine hija inayokuja bado tutaangalia utaratibu. Huyu hapa alipofika si wa kubakia mpaka mwakani. Sawa shekhe wangu?
Chini sasa hiyo 2000.
Akiwa chini hiyo ya 2,000 tutaangalia kwamba ana dola 1,500. Sawa bwana. Taasisi itaona kwamba jamani, huyu ana dola 1,500 na sisi kumwijia mtu dola 2,000, si ndio?
500.
Na 2,000 sisi kuna 2,000 peke yake, 500.
Sema kuna upungufu wa 500.
Taasisi inawafanya wasimamizi wake wale ambao wote washahidi miaka kadhaa, kama mimi nishahidi hija kama 10 na toka anasoma mpaka sasa hivi, basi nipeni hizo pesa, mimi nitakwenda kumwijia hizo hizo mwenyewe.
Sasa kwa swali la ndugu yetu, mkataba unamlinda hivyo? Unatamka hili
Mkataba unamlinda yeye peke yake, wala kwa sababu huu mkataba anayekwenda kuhiji ni huyu. Sawa bwana, yeye ndo anakuja kwenye ofisi, akiridhika na ule mkataba tayari kakubali yeye. Sisi kazi yetu, ametokewa na dharura huyu, ni kufahamisha familia yake tu basi.
Huyu mtu kafa ana kiasi chake cha pesa hiki. Sawa shekhe wangu, ndio tunafanya hivyo, kwa sababu kwenye ile mkataba kuna namba ya simu ya kwake na namba ya simu ya familia yake, ni kuwajulisha tu.
Sawa, mnachelea lile swali kwamba hawajatulipa fedha zetu, kama ule mgogoro wa kule.
Aha. Ndio maana sikiliza sasa, huu mkataba wetu,
Wakija ndugu wa marehemu kudai pesa mwape tu. Sasa umekwenda kuchezea ngoma au mfanyaje, hamna namna.
Mkataba wetu kwanza sio kwamba tutakuwa wa kawaida kawaida. Mwanasheria hasa atasimamia hicho kitu, hata akienda mahakamani huyo mtoto wake, lakini mkataba utamlinda nani? Mwenye aliyetoa pesa yake huyu akahijiwe kwa mkataba huu, sikasaini yeye mwenyewe, biashara imekwisha. Wala sio mkataba sisi tumejificha tumekaa pembeni, hapana. Na hata mkataba wenyewe umeandaliwa na mwanasheria ambaye serikali inamtambua, na yeye ndo anatuambia wekeni vipengele hivi, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi wanakufa, watu wanachukua pesa wanaenda kuzitumia wanavyotaka wao. Huyu mhusika, kwa hiyo kipengele hichi kitamlinda huyu na wanafamilia pia kitawasaidia wao. Jamani, ndugu yetu kafa akahijiwe, mnaye mtu mtoeni, hamna, tutamtafuta mtu, tutaita familia, jamani, yule ndo anakwenda kuhiji hija ya huyu ndugu yenu, mmemuona huyo eh? Na hata picha tunampiga tukiwa kule tunawarushia, mnamuona huyu bwana yuko hija huyu bwana. Na kwa bahati nzuri tuna mwandishi wetu wa habari huyo hapo, anafanya kazi yake, anatuma wakati huo huo, mnaona hija ndugu yetu. Na hata wewe ukitoa pesa mtu akaijiwe ndugu yako dola 2000, tunakwambia anakujia ndugu huyo hapa, tunakuonyesha huyo hapa. Na hata kwenye kuhiji tunakutumia picha yake, sio ile picha tu kama amesimama, harakati zake, sasa hivi yuko wapi, yuko wapi, ili wewe mwenyewe uliyetaka unashuhudia kwamba ndugu yangu amekwenda kuhijiwa. Tumeelewana eh?
Naam, asalamu alaykum. Mashekhe watakuwepo tena jioni muda huu wa alasiri kwenye Masjid Nur, na muda wa magharibi watakuwepo Masjidi Raudha. Kikubwa ni kwamba chagueni taasisi, chagueni taasisi za kwenda kuwapelekeni hija. Si wote watakaokuja kwenye msikiti huu wanawahudumia mahujaji inavyotakiwa. Hujaji anahudumiwaje? Kukaa mbali na msikiti wa Maka ni shughuli. Taasisi hii mwaka jana ilikuwa karibu na msikiti. Mimi nilisafiri na taasisi fulani hivi, nilikuwa nakaa mbali na msikiti ili niweze kuswali kwenye ule msikiti ambao una ibada 100,000, una fadhila za ibada 100,000. Alfajiri nilikuwa naamka saa 8 ya usiku. Mchana siku zote nilikuwa siwezi, kwa sababu mchana nikiswali swala ya dhuhuri lazima nile. Kwa hiyo siwezi kwenda msikitini nikarudi kula nikarudi tena kule. Kwa hiyo chagueni taasisi. Taasisi hii mkiangalia kwenye vipeperushi imewataja mashehe wenye heshima zao, mashehe ambao katika rekodi ya nchi hii hawana mambo ya fedheha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.